Karibu katika Nuru ya Maisha. Nuru ya Maisha ni kipindi ambacho kusudi lake kubwa ni kuongeza thamani ya maisha yako. Na siku ya leo tunakwenda kujibu swali muhimu sana. Nawezaje kusamehe watu walioumiza moyo wangu? Au nawezaje kusamehe wale walioniumiza? Ni swali muhimu sana ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi. Na wako watu wengi sana ambao wameshindwa kuachilia, wameshindwa kutoa msamaha na kupelekea shida kubwa katika jamii. Na Mungu leo anakwenda kutusaidia kupata picha ya namna ambavyo unavyoweza kutoa msamaha. Kwa sababu kutoa msamaha ni neema, lakini kutoa msamaha kuna siri ambayo itakusukuma au itakuwezesha kutoa msamaha hata kwa wale ambao walikufanyia vitu vigumu katika maisha yako. Basi tushukuru Mungu kabla sijaleta ujumbe wa leo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umetupa kujibu swali muhimu sana katika maisha yetu. Bariki mtoto wako na mtumishi wako huyu ambaye anaendelea kusikiliza kipindi hiki. Mpe neema ya kukuelewa na nguvu za uponyaji zikapate kushuka wakati anaendelea kusikiliza mafundisho haya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuanze na kile kitabu cha Luka 6 mstari wa 36 mpaka 38. Biblia inasema hivi: basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo kile cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Swali ambalo Roho Mtakatifu anakwenda kutusaidia, nawezaje kusamehe walioniumiza? Nawezaje kusamehe walioniumiza? Ni swali ambalo hata wewe pengine umekuwa ukijiuliza. Kuna watu wameharibu maisha yako kwa namna unavyofikiri. Kuna watu wameharibu future yako kwa namna ambavyo unafikiri. Lakini kuna watu wamewafanyia vitu vigumu watoto wako na imekuwa kwako ngumu kusamehe. Sasa iko siri katika kusamehe ambayo Roho Mtakatifu atakwenda kutusaidia ili kila mmoja wetu aweze kusamehe, kwa sababu iko nguvu katika kutoa msamaha. Sasa kuna mambo kama matano ambayo Mungu atatusaidia kwa haraka kuyaangalia, ambayo hayo ukiyaelewa vizuri, na kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi, nina uhakika kuna badiliko kubwa litatokea katika maisha yako. Ya kwanza, lazima utambue wewe ni nani. Unapotambua wewe ni nani, fikra zako zinabadilika, maamuzi yako yanabadilika na matendo yako yanabadilika pale unapotambua wewe ni nani kwa mtazamo wa Mungu. Unaposhindwa kujua wewe ni nani, inapofika kufanya maamuzi ya kutoa msamaha inakuwa ni ngumu kwa sababu ya namna unavyojiona. Kwa sababu ukijiona tofauti na Mungu anavyokuona, maamuzi yako hayawezi kufanana kama vile Mungu anavyotaka uwe.
Haiwezekani. Kwa hiyo unapotambua wewe ni nani, kuna kitu kikubwa ambacho kinafanyika katika namna unavyofikiri na namna unavyotenda, ambacho kinapelekea sasa kuwe kuna urahisi mkubwa wa kufanya maamuzi sahihi na kutoa msamaha kila wakati. Jambo hili liliwasumbua mpaka na wanafunzi. Walimuuliza sana, nawezaje kumsamehe mtu anikose mara ngapi? Lakini majibu ya Yesu yakawa yale yale, kusamehe ni lazima. Sasa nawezaje ndio swali letu. La kwanza ni kutambua wewe ni nani. Hicho ndio kitu muhimu cha kwanza. Hebu tuangalie kile kitabu cha Yohana 7 tupate picha kidogo. Yohana 7. Yohana ule mlango wa 7 mstari wa 15 tutakwenda mpaka wa 20. Biblia inasema hivi, Wayahudi, Yohana 7:17, sorry. Yohana 17 ule mstari wa 15 mpaka 20. Mimi siombi uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Mstari wa 16, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwanza Yesu alikuwa anajaribu katika maombi haya kutofautisha kati ya watu wa ulimwengu huu na watu ambao sio wa ulimwengu huu. Sasa watu wa ulimwengu huu mawazo yao na matendo yao ni tofauti na watu wa ulimwengu huu. Ndio maana katika maombi yake anasema, siombi uwatoe ulimwenguni, kwa sababu wao sio ulimwengu huu. Kwa lugha nyingine anataka kutufundisha hapa ya kwamba wale ambao sio ulimwengu huu wanatakiwa watambue kwamba wao sio ulimwengu huu, kwamba wako duniani kwa muda. Sasa hapa anazungumza wale ambao wamemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba wao hapa duniani sio pao, hapa ni mahali pa kupita. Na kama hapa sio pao, maanake wamekuja kwa sababu maalum. Unajua, unapoanza kutambua kwamba wewe sio wa hapa, hapa wewe ni mgeni, kwa hiyo inakusaidia unaanza kufocus katika yale ambayo umeitiwa kufanya hapa duniani. Kwa hiyo mambo yoyote yatakayojitokeza ambayo yanakuwa makwazo kwako, kwako yanakuwa hayana umuhimu. Kwa hiyo hayawezi kupata nafasi kwenye moyo wako. Kama hayatapata nafasi kwenye moyo wako, maanake hayatakuumiza, hayataleta hasira, hayataleta uchungu ndani yako. Kwa nini? Wewe ni mgeni, uko kwa muda. Kwa hiyo unapotambua, inaanza kukubadilisha taratibu. Kwa hiyo huna haja ya kuweka jambo ambalo mume wako amesema au mke wako amesema au watoto wamesema au watoto wamesikia kwa baba au kwa mama au kuna matendo ya kikatili yamefanyika kwenye maisha yako. Ukitambua kwamba wewe hapa sio kwako, hayo mambo hautayapa nafasi kwenye moyo wako. Kwa hiyo, kwa maana nyingine, utakuwa tayari kusamehe, utakuwa tayari kuachilia. Unapotambua. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Lakini jambo la pili ni kwamba unapotambua kwamba msamaha ni daraja ya kesho yako. Yaani msamaha una mahusiano makubwa na uzuri wa kesho yako. Ukitaka uishi vizuri katika ulimwengu huu, uwe mtu wa kusamehe au uwe mtu wa kuachilia. Kwa nini? Umeshajua kuna uhusiano mkubwa kati ya kesho yangu na kusamehe. Usiposamehe vile vitu ambavyo wewe umekataa kuviachilia, kwako vinakaa kama vizuizi, vinazuia wewe usione ile kesho, vinasimama pale. Kwa hiyo unapunguza ule uono wako. Kesho huwa tunaiona leo. Kwa hiyo usipoiona kesho leo, itakapofika kesho utaishi katika hali ngumu. Kwa hiyo lazima ujue kuna uhusiano wa kesho na msamaha. Ndio maana Yesu amesisitiza sana swala la kusamehe, bila kujali ulikosewa mara ngapi, bila kujali ni aina gani ya tendo ulitendewa. Kusamehe ni kwa faida yako. Kwa hiyo unapotambua huo uhusiano vizuri, inakusaidia uwe tayari kusamehe tena kwa haraka. Yohana, kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 6, Mathayo 6, Mathayo 6 ule mstari wa 12. Nitasoma ule mstari wa 12 alafu nitaruka nitaenda wa 14 na 15. Biblia inasema hivi: utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevo wadeni wetu. Hii ilikuwa ni sala. Yesu alikuwa anawafundisha siri ya kuomba ili wapate kile wanachohitaji katika maisha yao. Na mstari wa 12 unatupa condition au masharti ili tuweze kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kuna kipimo. Kipimo ni namna ambavyo wewe unasamehe wengine, ndivyo na wewe Mungu atakusamehe. Anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo. Haya ni maelekezo ambayo Yesu alikuwa anatoa na kutupa siri hii ya ajabu ya kwamba ukitaka uione kesho yako, jifunze kusamehe. Ni kipimo. Msamaha ni kipimo. Unataka uione kesho kwa mapana gani? Jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia. Ule mstari wa 14 anasema hivi, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Mkiwasamehe. Kwa hiyo usipokuwa tayari kusamehe, maanake wewe hausamehewi. Na kama husamehewi, maanake ni kwamba mahusiano yako na Mungu yanaondoka. Biblia inasema hivi, dhambi ni uasi. Yaani Mungu anakuwa, unakosa ile neema ya Mungu ambayo ndiyo inayotuwezesha kuona, ndiyo inayofanya maisha yetu yawe mazuri kwa kiwango gani.
Ni neema ambayo Mungu anamjalia kila mtu wake. Kwa hiyo siri hapa ni kuwa tayari kusamehe. Kuna nguvu katika kusamehe ambayo inahusiana na kesho yetu. Mstari wa 15, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo hilo ulitunze, ni muhimu sana ulielewe vizuri, na Mungu atakusaidia. Twende namba 3 ambalo unatakiwa kufahamu. Kusamehe ni kutoka kwenye kifungo. Kusamehe ni kutoka kwenye kifungo. Unajua, ukianza kupata picha ya kwamba kusamehe ni kutoka kwenye kifungo, hautakubali kukaa kwenye kifungo. Unajua, kuna watu wanafikiri kukataa kutoa msamaha ni ujasiri fulani hivi, au kumuonyesha ya kwamba yeye ni jeuri, bila kujua ya kwamba ndiyo anajishindilia katika vifungo, na kitu ambacho shetani anakifurahia sana kuona watu wa Mungu wanakaa kwenye vifungo bila wao kujua. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa haya mahusiano kwamba usiposamehe unakaa kwenye kifungo, unaposamehe unatoka kwenye kifungo. Kwa hiyo kama upendi kukaa kwenye vifungo, vifungo viko vya aina nyingi, muda hautatosha, lakini viko vifungo vya magonjwa ambavyo ni vingi sana adui anavitumia pale mtu anaposhindwa kusamehe. Lakini vipo vifungo ambavyo vinapelekea kutokuona fursa au kushindwa kuzitumia fursa kwa sababu hauna ile neema ya Mungu ya kukusaidia kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna siri kubwa sana katika kusamehe. Nimeona watu ambao waligombana miaka mingi wamekataa kusameheana, lakini walipokubali kusameheana uponyaji ukashuka, na wakajutia kwa nini hawakufanya lile tendo muda mrefu. Ndivyo ilivyo. Na nimeona kuna watu ambao wamepata magonjwa magumu kwa sababu ya manunguniko na uchungu ambao ulikaa muda mrefu. Uwe tayari kusamehe. Hiyo ni siri ambayo ukiifahamu, kusamehe kwako kunakuwa ni kwepesi mno mno. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Mungu anajaribu kutukumbusha tena hapa. Ukimchukia ndugu yako, kusamehe ni upendo. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauangalii mambo yake. Upendo huchukuliana, huvumilia yote. Kwa hiyo unaposamehe Hauwezi kumchukia ndugu yako, kwa sababu kuchukia ni matokeo ya jambo ambalo lilikuumiza. Sasa Biblia inamfananisha mtu anayechukia na muuaji. Kwa hiyo unaingia kwenye mtego au kwenye kifungo kama muuaji. Na kwenye kanisa wako wengi wauaji. Bila kujua siri hii unaweza kufikiri uko salama, kumbe uko katika kundi la watu ambao wako kwenye vifungo kama wauaji. Ni vitu vigumu sana. Kifungo cha mwili huwa mtu anajua kwamba niko gereza fulani, lakini kifungo cha rohoni wakati mwingine sio rahisi kujua kama umefungwa, mpaka pale utulie na Mungu akusaidie kuona kwamba uko kifungoni. Kwa hiyo amua kutoka. Kutoka ni kukubali kusamehe, na kusamehe maanake kufahamu siri, na neema ya Mungu ikawa juu yako. Kwa hiyo tambua, usiposamehe unakuwa katika kifungo. Pointi ya nne ambayo nakwenda nayo sasa hivi, ambayo ni muhimu sana uitambue, lazima uwe na mtazamo tofauti, mtazamo wa Mungu juu ya wale ambao wanakukwaza au kukuonea. Waone kama watu wasiojua watendalo. Wale ambao wanakukwaza waone kama ni watu ambao hawajui watendalo. Unajua, ukishaanza kuwa na huu mtazamo kwamba mtu yote analeta makwazo hafahamu watendalo, huwezi kuumia. Maanake ni kama vile nikupe mfano mmoja. Kama ukikutana na mtu ambaye ana shida ya akili, alafu akaja akakusukuma ukaanguka, alafu baadaye ukaja kugundua kwamba aliyekusukuma ana shida ya akili, huwezi kumrudishia, bali utamwangalia, utasikitika, utaambia Mungu msaidie ili akili zake zipate kurudi, utamhurumia. Ndivyo ilivyo kwa wateule ambao wanatambua nafasi zao, wanaofahamu ya kwamba wanaoleta makwazo hawajui watendalo, kwa sababu wangejua wasingefanya hayo wanayofanya. Kwenye kile kitabu cha Matendo 7, Matendo 7, Matendo 7, ule mstari wa 59 na 60, 59 na 60, Biblia inasema hivi: wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Mstari wa 60, akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Stefano hakukasirika, alikuwa na utayari wa kusamehe na kumwomba Mungu asiwahesabie dhambi hiyo, kwa kuwa hawajui watendalo.
Ndicho hicho ambacho unatakiwa kukiona. Hiyo itakusaidia wewe kusamehe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Luka 17, Luka 17, Luka 17, ule mstari wa kwanza na wa 4, Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Kwa hiyo msingi hapa ni mtazamo, kwamba lazima uone hawajui watendalo. Sasa kazi ya kuhukumu sio ya kwako. Kazi ya kuhukumu ni ya Mungu. Ndio maana tumesema usihukumu, maana kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Kwa hiyo sisi hatutakiwi tuhukumu. Kwa hiyo hili usiingie kwenye huo mtego. Lazima utambue ya kwamba wale wanaoleta makwazo hawatambui ya wapasayo kufanya. Itakusaidia kumpendeza Mungu. Itakusaidia kuwa tayari kutoa msamaha. Hata makwazo yakiwa yanarudia rudia, wewe ukitambua kuna uhusiano na kesho yako, kuwa tayari kusamehe. Nimalizie na namba 5. Msamaha ni tabia ya Mungu. Hii itakusaidia sana. Ukiona unapata shida kwenye kusamehe, mara moja utambue kwamba hiyo roho haitokani na Mungu, kwa sababu kusamehe ni tabia ya Mungu. Ndio maana sisi tukikosea, tukienda mbele zake Mungu na Mungu akaona kweli tunamaanisha, Mungu ni mwepesi sana kutusamehe, kwa sababu ni tabia yake. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana tabia ya Mungu ndani yake lazima anakuwa mwepesi kusamehe. Kwa ishara mojawapo ya ukiiona unapata tabu kusamehe, ujue roho inayotenda kazi haitokani na Mungu. Kwa hiyo anza kuikataa haraka sana, maana hiyo sio tabia ya Mungu. Hiyo itakuwezesha siku zote kusamehe. Ukisoma ile Isaya 43, Isaya 43, Isaya 43, Isaya 43 ule mstari wa 25. Biblia inasema hivi: mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sintazikumbuka dhambi zako. Yaani Mungu anasema hivi, yeye akishakusamehe akumbuki dhambi zako. Yaani yale uliyomtendea akumbuki, anasahau kabisa. Hiyo ni tabia yake, ni tabia yake. Mathayo 5:45. Kitabu cha Mathayo 5:45.
45. Biblia inasema hivi: ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwaonyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Anazungumzia upendo. Ukisoma, ukianza na mstari wa 44 anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Wapendeni adui zenu. Kama haujawa na uwezo wa kusamehe, huwezi kupenda. Kwa hiyo kupenda ni kuwa tayari na kusamehe. Kwa hiyo ni vizuri sana kutafakari habari hii. Nimezungumza na wewe maeneo matano ambayo yatakusaidia kuwa na utayari wa kusamehe. Kwa hiyo nakushauri endelea kusikiliza na kusikiliza. Kwa kadri unavyoendelea kusikiliza na kusikiliza, kuna nguvu ambayo itakuwa inatenda kazi ndani yako ya kukuwezesha kuachilia. Kwa hiyo kubali kuachilia, ukitambua kuna nguvu. Mungu yuko tayari kukusaidia na Mungu yuko tayari kukuwezesha pale unapofanya maamuzi. Nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, mbariki mtu huyu. Wale ambao wamepita katika mazingira magumu na imewasumbua katika kuacha kusamehe, Mungu mjalie huyu aachilie, aachilie chochote kilichokaa ndani yake nataka kuzuia kikamwache katika jina la Yesu. Maana sio tabia yako Mungu wa Israeli. Tabia yako ni kutoa msamaha. Tabia yako ni kuachilia. Katika jina la Yesu Nazareti, mkono wa Bwana ukae pamoja nawe. Amen. Mungu na akubariki sana. Amen.